Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli ya Mr. Over. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye chaneli yetu kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Niwapongeze wale wote ambao wanaendelea kutumia kanuni hii na kanuni hii bado inaendelea kuwapa faida zaidi. Hata unavyoona hapa jana tayari watu wamepata chochote kitu kupitia kanuni hii yeah. Kama unavyoona ukichukua mechi chache ngapi hizi? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Ukichukua mechi zako sita unapata odds tatu, basi unaweka kiasi chako hapo na mambo yanaenda vizuri kabisa. Kiukweli kanuni hizi za over 1.5 wengi zinawapa mafanikio, wengi zinawapa mafanikio. Basi kama wewe ni mgeni, unaweza ukasubscribe ili vipindi vizuri kama hivi visikupite na wewe uwe miongoni mwa familia yenye mafanikio. Tusisahau kucomment, kulike na kushare kwa ajili ya kualikana na mambo yote yaende sawa. Sijapata comment yoyote kwa ile kanuni yetu ya full time odds 2.00, sijapata comment yoyote. Pengine kanuni hii pengine haikupatikana jana, lakini hata leo pia unaweza ukaitafuta, pengine inaweza ikapatikana. Leo nina kanuni nyingine hapa. Leo nimekuletea kanuni nyingine hapa. Lengo la kutoa kanuni nyingi nyingi kila siku ni kwa sababu kuna baadhi ya kanuni zingine zinakuwa hazionekani. Kwa hiyo kama kanuni zingine zinakuwa hazionekani, basi unachukua kanuni nyingine, unaendelea mbele na safari. Leo nakuletea kanuni nyingine hapa. Kanuni hii bwana inatoa magoli matatu kwenda juu, inatoa pia GG kwa asilimia kubwa zaidi. Okay, leo kanuni yetu leo ni hii hapa. Kanuni yetu leo ni hii hapa. Hii kanuni mpaka jana imeendelea kuleta mafanikio. Kanuni yetu hii mpaka jana imeendelea kuleta mafanikio makubwa. Kama jinsi unavyoiona hapo ndivyo ilivyo. Kanuni hii mpaka jana imeleta mafanikio. Ina maana kwamba kama tunavyosema kila siku, mpaka kanuni na kufikia tumeshaifanyia majaribio mara tatu. Kwa hiyo jana ilikuwa ni siku ya tatu na imeleta matokeo, na matokeo yake ni hivyo hivyo kama unavyoyaona, ni magoli manne manne kwenda juu zaidi, na inatoa jiji. Kwa hiyo leo tumia kanuni hii. Kanuni hii tunaipataje? Haina maelezo mengi sana. Kanuni hii unaenda kwenye sport, ukishaenda kwenye sport unaenda kwenye market, ukishaenda kwenye market una select hii hapa, una select both team to score. Ukisha select both team to score, basi unatafuta odds.
Unatafuta odds 1.85 yes. Ukiipata odds hii kwenye kanuni ya both team to score, ukakuta umekuwekea odds hii pale kwenye yes, basi moja kwa moja fahamu kwamba kanuni hii inatoa magoli matatu kwenda juu na kanuni hii inatoa GG. Okay, ngoja tuangalie sasa jinsi ya kuipata. Ngoja tuangalie hapa jinsi ya utafutaji wake, tunaipataje? Nimeangalia leo kanuni hii ni kama ipo lakini iko mbali sana. Cha kwanza unaingia sport. Cha kwanza unaingia sport. Kitu cha pili cha kwanza sport, alafu unakuja market, alafu unakuja hapa, alafu unakuja hapo both team to score, both team to score, unakuja hapa apply. Okay, kisha apply kama jinsi unavyoona hapa, ina maana moja kwa moja upo kwenye both team to score. Sasa tunatafuta odds ya 1.85 yes. Okay, tunaitafuta hiyo odds ya 1.85. Search the number odds 1.85. Search the number odds 1.85. Ya, namba hizi huwa hazipatikani kirahisi kwa sababu hata wao wanajua ni namba ambazo zinakuonyesha ushindi. Kwa hiyo haziwezi zikawa nyingi ili uwe tajiri, lazima zifichwe kwanza ili uhangaike jinsi ya kuzipata. Okay, ngoja tuitafute. Okay, hii hapa today's. Kwa hiyo ukipata hii moja kwa moja hii odds inakupeleka kwenye GG, pia inakupeleka kwenye over 1.5. Kwa hiyo hapo ni wewe unacheza wapi. Ukipata tu hiyo odds, wewe mwenyewe chagua unachezaje kulingana na odds unazozihitaji. Kama utacheza GG ina odds 1.85. Kama utacheza magoli matatu, ngoja tuangalie magoli matatu. Okay. Kama utacheza magoli matatu, magoli matatu ina odds kubwa na ni nzuri.
Kwa hiyo ni wewe sasa, kama utacheza GG utacheza GG, ila kama utacheza magoli matatu pia magoli matatu ina odds kubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukachukua game yako moja tu ama mbili kama tulivyochagua sisi pale, game mbili tu unapata odds zako nyingi, unaweka hela yako ambayo umejaliwa na mambo yanaenda vizuri. Kanuni hii inafanya kazi na inatoa, imetoa kwangu mara tatu. Kwa hiyo kama imetoa kwangu mara tatu, basi kanuni hii inatoa vizuri kabisa. Tafuta hizi odds. Leo imepatikana hiyo moja, nadhani zipo zingine hapa kama za kesho hivi nimeziona. Zingine ni kama za kesho. Okay. Ya, lazima zifichwe, lazima zifichwe, lazima zifichwe. Okay, hii hapa nyingine, lakini ukiangalia hapa, hii ni ya siku hiyo 28 hiyo, lakini nyingine hii hapa. Kwa hiyo ni chaguo lako wewe, unaweza ukacheza GG hivyo hivyo kama ilivyo, ama ukacheza magoli matatu. Kikubwa ni kuangalia odds. Odds ya magoli matatu na ya GG ipi inakuridhisha. Kwa hiyo unaingia ndani hivyo. Okay, ukiingia ndani unaangalia GG hii hapa. Tukiangalia magoli matatu hapa wametuficha, wameanzia manne. Lakini kumbuka kanuni hii yanaanzia magoli matatu kwenda juu, na tangu tumeitumia hii kanuni inatoa magoli manne mpaka matano. Kwa hiyo hao jamaa wametubana hapa, wametuwekea magoli manne alafu odds ni ndogo. Kwa hiyo bora ujichezee zako GG tu bila shida. Kwa hiyo hii ni kanuni ya leo na inafanya kazi. Tafuta mechi yako hata moja kama ile ambayo tumeipata mwanzo kwenye magoli matatu pale kuna odds za kutosha. Cheza, weka pesa, mambo yaende mbele. Namba yangu inapatikana, unaweza ukaacha comment kama kuna jambo ambalo hujalielewa vizuri, acha comment hapo, na kama kuna mambo mengine ambayo pengine yanakusumbua hujaelewa vizuri zaidi, unataka ufafanuzi, basi unaruhusiwa kunipigia simu ama kunicheki WhatsApp.